Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi alladhi arsala nabiyahu bilhuda wa dini lhaqi liyudhhirahu ala ddini kullihi walau kariha alkafirun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajmain wa ba'du. Watukufu Islam, ndugu wanafunzi na wale wote ambao wanatufuatilia hatua kwa hatua kwenye darasa letu hili, leo hii tutazungumzia kwenye darasa letu hili juu ya fadhila za kuona haya, yani fadhila za kuona aibu. Yani tutaona kwenye hadithi tatu hizi zifuatazo kuna fadhila gani, yani kuna ubora gani, ima thamani gani mtu kuwa anaona haya, sawa kwa upande wa Mola wake au kwa upande wa wanadamu wenzake, juu ya kufanya lile ambalo Mungu atakuwa kalikataza. Zaidi na zaidi atasema mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallama, kwa maana tutayasema yale aliyoyasema kupitia sahaba wake huyu. Bismillahir Rahmanir Rahim. An Imran bin Husayn, hadithi kutoka kwa Imran bin Husayn, ni mmoja kati ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, radhiyallahu anhuma, awawiradhi Mwenyezi Mungu wawili hao, yeye na babake wote walikuwa ni Waislamu. An Imran bin Husayn, hadithi kutoka kwa Imran bin Husayn radhiyallahu anhuma, awawiradhi Mwenyezi Mungu wawili hao, qala, kasema, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zishuke juu yake, alhayau, haya, yani kuona aibu mtu juu ya kuyafanya yale ambayo Mungu kamkataza na hali Mungu mwenyewe anamuona, au kuona haya hata kwa wanadamu wenzake kufanya jambo ambalo litakuwa ni la aibu, lina aibu ndani yake. Alhayau, haya, la yati illa bikhair, haiji isipokuwa kwa kheri. Ukiona mtu hana haya, anaweza kutukana tu mbele za watu au hata kulewa akawa hayuko vizuri kimaneno, kimatendo. Ukiona mtu kakosa haya, hajui kuona aibu, anaweza mwanamume mzima kuenda kitovu kiko nje, mwanamke anaweza kuenda nywele ziko wazi kwa hapa nje, akavaa nguo nyepesi, akawa anaonyesha uchi wake hata kwa watu wasiohusika, anacheza tu mtu ovyo. Basi huyu huwa akakosa kitu kinachoitwa hayau, yani kuona aibu. Sasa ukiona mtu hana haya, kwa maana kakosa kheri, kwa sababu ile kuona vibaya, kufanya jambo mbele za watu wakakuona, kusema neno wakakusikia, unajihisia vibaya, sio neno zuri, basi ile ni kheri. Na baadhi ya watu huona fahari kujisemea ovyo kwamba mimi sina haya, hasa kina mama, mimi sina haya. Ukisema wewe huna haya, kwa maana umekosa imani, tutaona hapo mbele, lakini pia umekosa kheri. Na kuona haya imegawika namna mbili: kuona haya kwa upande wa Mola wako, kukuona unalifanya lile ambalo kakukataza, au hulifanyi lile ambalo kakuamrisha. Lakini vile vile kuona aibu mbele ya wenzako kufanya jambo ambalo sio zuri, kulifanya kwa upande wa Mungu au kulisema neno hilo kwa upande wa Mola wako, au kulisema ima kulifanya kwa upande wa wanadamu wenzako. Tumefahamiana? Kuona haya ni kuona aibu kumegawika namna mbili. Ana Imran bin Husayn, hadithi kutoka kwa Imran bin Husayn radhiyallahu anhuma, awawiradhi Mwenyezi Mungu wa ili hao, kala kasema, kala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, kasema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ishuke juu yake, alhayau, kuona haya, yani kuona aibu, la yati, hakuji, kuona aibu hakuji, yani kuona haya, la yati, haiji ile kuona haya, yani kuona aibu, illa bikhairin, isipokuwa kwa khairi. Kimuona hata mtoto hapendi kuonekana na wazee wake yuko uchi, au ukiona mtoto kidogo anajificha ficha ndo anaiba, pia ana kheri, kwa sababu kajua hili jambo ni baya, nisije nikaonekana na baba na mama. Anafanya jambo baya, lakini pia ndani yake ana nini? Ana kheri, kwa sababu kaona vibaya kuja kuonekana, hi, anaiba, anadokoa chakula. Kwa hiyo mjue mtoto huyu ana akili na mtarajie huko ukubwani atakuja kuwa ni mtu mzuri, kwa sababu kajua hili ni baya, lakini anajificha ficha asionekane. Lakini ukitaka kumjua mtoto mbaya ambaye hana kheri, basi hata mbele za watu atafanya lolote tu lile. Fahamiana? Hata kuvua nguo anaweza kuvua kakauchiwa la hajali na mengine. Rawahu al-Bukhari, amepokea hadithi hiyo Imamu al-Bukhari. Rawahu al-Bukhari, amepokea hadithi hiyo Imamu al-Bukhari. Hadithi ya pili kuhusiana na fadhila za kuona haya ni hadithi hiyo aliyopokea Abu Huraira, kwamba Abu Huraira radhiyallahu anhu amesema hivi tunavyoisoma ndio asili ya hadithi eh? Amesema Abu Huraira kwamba qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, al-imanu, imani, bid'un wa sab'una, karibuni na vifungu 70. Tunavyoisoma hadithi ndivyo ilivyo eh? Hadithi kutoka kwa Abu Huraira ameradhi Mwenyezi Mungu kasema mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, al-imanu, imani, bid'un wa sab'una, karibuni na vifungu 70. Imani kamili karibuni ina vifungu 70. Au bid'un wa sittuna shuba, au karibuni imani kamili ina vifungu 60. Fa afdaluha, bora ya vifungu hivyo vya imani, fa afdaluha, bora yao, yani bora zaidi ya vifungu hivyo vya imani, kaulu la ilaha illa Allah, ni tamko hilo la la ilaha illa Allah, kwamba haiwezekani kuwepo kwa imani alafu neno hili likawa halipo kwa mtu. Kasa mzungu yule ana imani kweli kweli, Mkristo yule ana imani kweli kweli, unasema uongo. Tumefahamiana? Kwa sababu haipatikani imani wakati la ilaha illa Allah haipo, bali hii inakaa namba moja. Tena je, itapata miega ya vifungu vingine vya imani au haitopata? Lakini mtu si Muislamu useme ana imani, ana utu tu. Tumefahamiana? Useme yule mtu ana utu wa kweli kweli.
Imani tunaambiwa karibuni na vifungu 70 au Mtume amesema vifungu 60, lakini bora zaidi ya vifungu hivyo kaulu la ilaha illa Allah, ni tamko hilo la la ilaha illa Allah. Wa adnaha, na kifungu cha chini mwisho, yani cha chini yake, imatatul adha ani tariqi, ni kuondosha chenye kuudhi njiani, sawa ni mti, sawa ikawa ni jiwe, sawa ni tawi la mti au mwiba au jiwe au kitu chochote kinachoweza kikamathiri Muislamu mwenzako wakati anapopita, basi pia unahesabiwa una imani, unahesabiwa pia una imani. Ina maana umepita kwenye barabara, pana kitu pale, pengine buku keshapigwa na gari, halafu ukashindwa kutafuta majani, ukamkamata mkia ukamuondosha watu ili wasipite huku wanatema mate, wewe umepoteza imani yako kwenye kifungu cha mwisho ambacho sio kidogo. Unapita kwenye njia, kuna mti una uhakika huu unawaathiri, una miba, ukashindwa kuondosha. Kuna mti umeinamia njiani, ukashindwa kufanya maarifa, usije ukakata mwembe wa watu. Tumefahamiana eh? Kwa kuwa tawi limeinamia njiani, lakini mti ambao hauna madhara kuondosha, hautaki ruhusa, basi unaweza ukauondosha, au mwiba au jiwe. Watu ukahisi jiwe hili linawaumiza watu au litawaumiza watu, ukatafuta nyundo ukaligonga likakaa vizuri, la kung'oa ukaling'oa, watu wakawa wanapita kwa usalama, basi umekuwa na imani. Na kwa imani hiyo, kwa tendo hilo ulilolifanya, basi siku ya Kiyama unatarajiwa utaingizwa peponi. Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alipokwenda mbinguni na akaonyeshwa sehemu ya pepo, alimuona mtu peponi anastarehe, kisa na sababu kakata tawi la mti lilikuwa linawaudhi Waislamu, akaliondosha. Tumefahamiana? Hata jiwe liweko barabarani, si ile barabara kuu, liondoshe, kwa sababu huenda ikaja ikapita gari ikalikanyaga, likenda likampiga mtu kule, likamwathiri au hata kufariki. Kwa hiyo hivi vitu ni vya kheri kheri, si kheri kukaa darasani tu kama hivi ukasoma. Katika mtu ambaye Mungu atamuingiza peponi, tutakujaona huko mbele, ni mtu ambaye amekiona kitu kinachoudhi njiani akakiondosha, kwa sababu Muislamu yeyote ambaye Mungu atamwandikia jema japo moja, basi hutarajiwa kuingia peponi, hata kama yatampata ya kumpata, lakini hutarajiwa hivyo. Kwa hiyo tusije tukadharau kabisa kuondosha vitu vyenye kuudhi njiani. Ni sunna, tena unahesabiwa una imani. Na walhayau shu'batun min al-imani, na kuona aibu, kuona haya ni sehemu ya imani. Ndipo tuliposema kwamba ukisema mimi sina haya, lolote mtu nitamwambia, lolote nitasema. Wanawake hukariri sana neno hili, mimi sina haya, maana yake anajitangaza, mimi sina imani, sina imani, sina kheri. Kwa hiyo ni msemo mbaya. Hadithi hiyo ameipokea Imamu Muslim. Tumefahamiana eh? Kuondosha chenye kuudhi njiani, hakijalishi kiwe ni mti tu au jiwe tu au tawi la mti au mti wenye miba tu, bali hata kinyesi, kinyesi iwe ni cha ng'ombe, iwe ni cha mtu au mnyama. Umeona hapa kidogo hapako vizuri, basi unakiondosha. Hata jivu unahisi hili watu wakipita lina maudhi, wakikanyaga wanapata nini, basi unaliondosha. Au uchafu wowote tu, unakuwa umefanya kheri, tena isiyo riaa, haina kujionyesha. Tumefahamiana? Imani karibuni ina vifungu 70 ima 60, na bora ya vifungu hivyo ni tamko la la ilaha illa Allah, na kifungu cha chini kabisa cha imani ni kuondosha vile vyenye kuudhi njiani. Walhayau shu'batun min al-imani, na kuona haya ni kuona aibu ni kifungu kimoja katika vifungu vya imani. Sasa mtu anaweza kujiuliza, kwani hivi vifungu vingine ni vipi? Ni vingi tu: kuishi vizuri na majirani, kuswali swala ya jamaa, kutoa sadaka, kutoa zaka, kwenda hija, tumefahamiana, kuwaona wagonjwa, kufuata janaiza na kadhalika. Ni hizi hizi kheri tunazozifanya, si kwamba vifungu hivi labda vitazaliwa upya. Hivi ndo huonyesha imani. Unatoa zaka, unatoa sadaka, unakwenda hija, tumefahamiana, unakwenda kuangalia wagonjwa, unamsaidia mwenzako penye shida, msaada wa kheri na kadhalika. Ndio kheri hizi hizi tunazozifanya, ndio kheri hizi hizi tunazozifanya, kama hiyo kuswali swala ya jamaa, kudumu juu ya kutia udhu. Tumefahamiana kwamba udhu ukikutoka unaingiza, kuwafanyia wema wazazi wawili, nayo ni katika imani, kuwahurumia wadogo, kuwaheshimu wakubwa, kuamrisha mema, kukataza mabaya, ndiyo kheri hizi hizi huonyesha kwamba una imani. Hadithi hiyo ameipokea Imam Muslim, ambayo imemalizia walhayau, na ile kuona haya, shu'batun min al-imani, ni kifungu kimoja katika imani. Sasa kuishi vizuri na mke, kuishi vizuri na mume, ndo vinakwenda hivyo. Hata ukiwa uko vizuri, wewe ndo unakuwa una imani iliyokamilika. Ina maana ukiwa na imani pungufu, utakuwa una mapungufu ya kiutendaji kwenye vile vifungu vingine. Pengine unaswali, zaka hutoi, hija huendi, una mapungufu, imani yako inashuka inashuka. Hutoi sadaka, uwezo unao, ina maana kwa pale imani yako imeshuka imeshuka, ndo inashuka inashuka mpaka unakuwa wewe ni Muislamu, huja kuwa muumini. Lakini tukisema imani maana yake ni kuwa muumini. Sasa muumini una daraja zake. Kuna muumini aliyekamilia na aliyeshuka, na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba inna min akmali lmuminina imana, hakika miongoni mwa waumini waliokamilia zaidi kiimani, ahsanuhum khuluqa, ni wale wazuri wao kitabia, wa altafuhum linisaihim, na wale wapole wao kwa wake zao, kuonesha kwamba imani inazidi na inapungua kama ilivyo kwenye tauhidi. Halil imanu yazidu wa yankusu, je, imani huzidi na kupungua? Ndiyo. Al-imanu yazidu wa yankusu, imani huzidi na kupungua. Huzidi kwa kumtii Mungu na hupungua kwa kumwasi Mungu na mtume wake vile vile. Kwa hiyo kwa darasa letu la leo tutaishia hapo, na tukiwa tulichokizungumza kwa leo kwenye hadithi mbili hizo.
ambazo zote zilikuwa zinahusisha kitu kimoja bali na zaidi ya kimoja, lakini asili ilikuwa ni fadhila za kuona haya, yani kuona aibu. Na tumeona kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwanza kabisa, kuona haya hakuji isipokuwa kwa kheri. Ukiona mtu anaona haya kwa Mola wake, basi huyo mtu ana kheri. Lakini ukiona mtu anaiba, anazini, kila mabaya makubwa makubwa anayafanya, huyu mtu huwa kakosa kheri, hana haya kwa Mola wake kumuona hivi hivi anafanya lile ambalo kamkataza. Lakini tumeona kwamba kumbe katika vifungu vya imani na kuona haya imo, kiasi ambacho ukisema mimi sina haya, maanake mimi sina imani. Kwa maana vifungu vyote vya juu kama kwamba umeviangusha kwa sababu huna imani. Tumefahamiana? Na ndiyo sahaba mmoja alipokwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamlalamikia ndugu yake kwamba ana wingi wa kuona haya. Tumefahamiana? Sahaba mmoja kenda akamlalamikia Mtume kwamba ndugu yake ana haya kiasi kikubwa sana. Akamwambia muache, alhayau la yati illa bikhair. Ya hadithi ya mwanzo ipo nusu hiyo. Akamwambia alhayau la yati illa bikhair, kuona aibu hakuji isipokuwa ni kwa kheri. Huwa huyo mtu ana kheri. Kwa sababu mtu akikosa aibu anakuwa ni mithili ya mnyama, au mnyama kwa vile hana akili atakuwa ana uafadhali. Ikiwa mtu hajui aibu anakuwa ni mithili ya mnyama, au huyo mnyama kwa vile yeye hana akili anafahamu tu, basi mnyama anaweza akawa ni bora kuliko mwanadamu. Kama ulivyosifiwa moyo wa kafiri kwamba ni mgumu kuliko jiwe, na hilo jiwe kuna wakati kuna mengine hupasuka maji yakatoka. Kwa hiyo tutaweka hapa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma waghfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.